Na mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi ameendelea kutoa majumuisho ya taarifa za nani ameshinda katika majimbo tofauti tofauti kuhusiana na kinyang'anyiro cha urais ambapo kura zilipigwa Oktoba 28. Tuko hapa katika ukumbi wa mkutano wa Nyerere uliopo jijini Dar es Salaam ambako taarifa rasmi inatokea kutokea hapa, na tutakuwa tukikujuza kila kitu ambacho kinaendelea katika ukumbi huu wa mikutano na taarifa zote ambazo zitakuwa zikitolewa, basi tutakuwa tukikujuza kwako moja kwa moja. Endelea kutufuatilia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii, yani Facebook, Twitter pamoja na Instagram, lakini pia kwenye website zetu ile ya Habari Leo, Sport Leo pamoja na Daily News. Huko pia tumekuwekea taarifa zetu nyingine nyingi. Naitwa Tagato James Tagato. Sasa tukamsikilize mwenyekiti akiendelea kutoa taarifa na majumuisho katika majimbo mbalimbali, nini ambacho kimejiri, hususan ni wale ambao wameibuka vinara na taarifa kwa ujumla kuhusiana na uchaguzi mkuu katika kinyang'anyiro cha urais.
Sasa ni matokeo ya uchaguzi wa rais katika mkoa wa Lindi, jimbo la Mchinga. Wapiga kura walioandikishwa ni 43,547, waliopiga kura ni 22,176 sawa na asilimia 50.92 ya waliojiandikisha. Kura halali ni 21,336 sawa na asilimia 96.21 ya waliopiga kura. Kura zilizokataliwa ni 840 sawa na asilimia 3.79 ya waliopiga kura. Dr. Magufuli John Pombe Joseph CCM kapata kura 12,050 sawa na asilimia 56.48. Mahona Leopold Lucas NRA amepata kura 268 sawa na asilimia 1.26. Shibuda John Paul wa Ada Tadea amepata kura 156 ikiwa ni sawa na asilimia 0.73. Mutamwega Bati Ugaywa wa SAU amepata kura 65 ikiwa ni sawa na asilimia 0.30. Cecilia Agustino Mmanga wa Demokrasia Makini amepata kura 31 sawa na asilimia 0.15. Maganja Yeremia Kurwa wa NCCR Mageuzi amepata kura 57 sawa na asilimia 0.27. Lipumba Ibrahim Haruna wa CUF amepata kura 1063 sawa na asilimia 4.98. Filipo John Fumbo wa DP amepata kura 36 sawa na asilimia 0.17. Membe Bernard Camillus wa ACT Wazalendo amepata kura 3801 sawa na asilimia 17.82. Queen Cuthbert Sendiga wa ADC kapata kura 31 sawa na asilimia 0.15. Twalib Ibrahim Kadege wa UPDP kura alizopata ni 22 sawa na asilimia 0.10. Rungwe Hashim Spunda wa Chauma amepata kura 77 sawa na asilimia 0.36. Mazrui Halfani Mohamed wa UMD kura ni 8, asilimia ni 0.04. Saif Maalim Seif wa AFP amepata kura 16 sawa na asilimia 0.08, na Lissu Tundu Antipas Mughwai wa Chadema amepata kura 3655 sawa na asilimia 17.13. Sasa ni matokeo ya uchaguzi wa rais katika mkoa wa Morogoro, jimbo la Kilombero. Wapiga kura walioandikishwa ni 172,468, waliopiga kura ni 81,526 sawa na asilimia 47.27 ya waliojiandikisha. Kura halali ni 80,046 sawa na asilimia 98.18 ya waliopiga kura. Kura zilizokataliwa ni 1480 sawa na asilimia 1.82 ya waliopiga kura. Dr. Magufuli John Pombe Joseph CCM amepata kura 48,230 sawa na asilimia 60.25. Mahona Leopold Lucas wa NRA Kura ni 508 sawa na asilimia 0.63. Shibuda John Paul wa ADA TADEA amepata kura 194 sawa na asilimia 0.24. Mtamwega Bahati Mgaywa wa SAU kura ni 67, asilimia ni 0.08. Cecilia Agustino Manga wa Demokrasia Makini kura ni 100 sawa na asilimia 0.12. Maganja Yeremia Kurwa NCCR Mageuzi kura 123, asilimia 0.15. Lipumba Ibrahim Haruna CUF kura 375, asilimia ni 0.47. Philip John Fumbo DP kura ni 24, asilimia ni 0.03. Membe Bernard Camillus ACT Wazalendo kura ni 41, asilimia ni 0.05. Queen Cuthbert Sendiga ADC kura ni 14, asilimia ni 0.02. Twalib Ibrahim Kadege UPDP kura ni 24, asilimia ni 0.03. Rungwe Hashim Spunda Chauma kura ni 337, asilimia ni 0.42. Mazrui Halfani Mohamed UMD kura ni 8, asilimia ni 0.01. Saif Maalim Seif AFP kura ni 6, asilimia ni 0.01. Na Lissu Tundu Antipas Mughwai Chadema kura ni 29,995, asilimia ni 37.47. Sasa ni matokeo ya uchaguzi wa rais katika mkoa wa Katavi, jimbo la Katavi. Wapiga kura walioandikishwa ni 41,472, waliopiga kura ni 10,859 sawa na asilimia 26.18 ya waliojiandikisha. Kura halali ni 10,560 sawa na asilimia 97.25 ya waliopiga kura. Kura zilizokataliwa ni 299 sawa na asilimia 2.75 ya waliopiga kura. Dr. Magufuli John Pombe Joseph wa CCM kapata kura 8665 sawa na asilimia 82.05. Mahona Leopold Lucas wa NRA kura alizopata ni 96 sawa na asilimia 0.91. Shibuda John Paul wa ADA TADEA kura alizopata ni 29 sawa na asilimia 0.27. Mtamwega Bahati Mgaywa wa SAU amepata kura 7 sawa na asilimia 0.07. Cecilia Agustino Manga wa Demokrasia Makini amepata kura 13 sawa na asilimia 0.12. Maganja Yeremia Kurwa wa NCCR Mageuzi kapata kura 9 sawa na asilimia 0.09. Lipumba Ibrahim Haruna wa CUF amepata kura 10 sawa na asilimia 0.09. Philip John Fumbo wa DP kapata kura 6 sawa na asilimia 0.06. Membe Bernard Camillus wa ACT Wazalendo kura alizopata ni 6 sawa na asilimia 0.06. Queen Cuthbert Sendiga wa ADC kapata kura 5 sawa na asilimia 0.05. Twalib Ibrahim Kadege wa UPDP kapata kura 6 sawa na asilimia 0.06. Rungwe Hashim Spunda wa Chauma kapata kura 16 sawa na asilimia 0.15. Mazrui Khalif Alfani Mohamed wa UMD kapata kura 3 sawa na asilimia 0.03. Saif Maalim Seif wa AFP kura alizopata ni 10 sawa na asilimia 0.09. Na Lissu Tundu Antipas Mughwai wa Chadema amepata kura 1679 ambazo ni sawa na asilimia 15.9.
Kwa leo tumeweza kutangaza 60% ya majimbo yote ya Tanzania bara na Tanzania visiwani ambayo huwa ni 264. Kwa hiyo angalau tumeweza kutangaza 60% ya matokeo ya majimbo yote ya Tanzania bara na Tanzania visiwani. Kesho, kutegemea na matokeo ambayo tutakuwa tumeyapokea kutoka kwenye majimbo ambayo bado hatujatoa matokeo yake, tutaendelea kuanzia saa 3 kamili asubuhi. Asanteni sana.